Kwa hiyo mimi napendaga sana kuongea fact kwenye mpira kuliko opinion, kwa sababu mpira unachezwa wazi. Na hiki mimi kwangu huwa nakataa sana kwa mashabiki wa Simba, kwa sababu inahitajika tuongee mpira siku zote. Kama sasa hivi ligi yetu ya NBC ni ya tatu, no, ya sita kwa ubora Afrika. Kwa hiyo ni lazima tuongee mpira kwa fact, tusiongee mapenzi. Mimi nasema leo kwa asilimia kubwa Kayoko amecheza mpira safi kabisa kwa asilimia kubwa. Ukiangalia eneo labda ambalo Kibu Denis kafunga goli ilikuwa ni offside clear, si ndivyo? Ukiangalia labda kosa ambalo tumelifanya ile Kijili kusukuma mpira nyavuni ni kosa la kawaida tu kwa mchezaji. Kwa mimi naamini kabisa Kayoko, kuna watu wataenda kumhukumu kama binadamu, kama kafanya mistake basi za binadamu, mimi naamini hivyo, lakini hakuna kitu ambacho kilikuwa cha wazi akakitendea kwamba eti kwa mahaba. Mimi naamini kama binadamu kuna makosa kweli hawezi kuwa sahihi,
Maxi Mpia Nzengeli tunaweza kumfanya mfalme katika hizi dabi tatu za mwisho, amekuwa mwiba kwenu.
na mimi naweza nikaamini kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye ana rotate katika sehemu kubwa sana pale juu na anafika kila mpira unapofika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri kwa sababu umeuliza swali kuhusu Maxi Mpia Nzengeli ili kwa watu ambao hawajafika uwanjani wafaidike na haya mambo ambayo unaniuliza. Kwa hiyo mimi naamini ukiangalia muhimili wa Yanga kutokea chini, kwanza kabisa ni Djigui Diarra, unakuja Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya pamoja na wewe ulioniuliza Maxi Mpia Nzengeli. Hao ndio muhimili wa Yanga ambao wanaipa balance ya timu ili timu kuweza kufanya vizuri.
Mmeshakuwa wateja sasa, michezo minne mfululizo mnapoteza kwenye mechi za dabi.
Hapa tu kwenye tuseti.
Of course, kwa sababu hii ni dabi na unapofungwa unaenda kujiuliza baadhi ya mashabiki kama wanatoka mchezoni, lakini mimi naamini kulingana na Simba tuliokuwa nayo zaidi ya misimu mitatu ilikuwa sio timu ya kuridhisha.
Kiduara Alafu unasikia nimefika pale nilikuwa nasogeza sogeza hivi, maana kufika pale kwa liki eti unabonyeza na kubali kurekodi.
Iangalie timu ambayo tunakuitengeneza, ni timu ambayo inakupa matumaini kwenda kwenye upambanaji. Kwa hiyo mimi sasa hivi kama shabiki wa Simba ambaye nimeshajitengenezea saikolojia kichwani, sidai kitu Simba, sidai kitu chochote msimu wa 24/25. Nilishaongea kabla ya pre-season, timu iko Misri. Siwezi kuidai Simba hii, nahitaji Simba hii kuja kuidai 25/26. Kwa sasa hivi mimi na timu bora sana, ukizingatia tumecheza na timu ambayo mimi naamini ndio skrini yangu kwa ligi kwamba inacheza mpira mzuri, na sisi tumeenda kujitrain kwa Yanga ambao tunahakika kwamba wao ndio machampion wa ligi. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa tukiangalia Simba hii itafanya vizuri sana mbeleni. Mimi naamini tutafanya vizuri.
Lakini tunaamini mechi za dabi hazina mwenyewe, unaweza kuwa dhaifu na ukashinda dabi. Kipi Simba kinawakwamisha kutopata ushindi kwenye michezo zaidi ya mitatu ya dabi?
Hapana, mimi siwezi kusema kwamba sisi ni wadhaifu. Ukiangalia Simba inaenda kutengeneza timu, tumekutana na timu ambayo ipo compact zaidi ya misimu mitatu inafanya vizuri na kuwa machampions. Kwa hiyo mimi naweza kusema ubora wa Yanga wa kufanya vizuri back to back miaka mitatu. Ukiangalia Simba ndo kwanza inaanza msimu huu, na ukiangalia asilimia kubwa ya kikosi cha kwanza first 11, asilimia kubwa ni wageni ambao wameingia kutengeneza kikosi. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba nina wadrop wachezaji wangu, wamejitahidi kwa asilimia kubwa. Kwa Yanga hii ni lazima uende kuangalia kwamba Simba ipo katika kiwango bora kabisa. Hata leo Igamondi ukienda kumhoji nje off mic atakwambia Simba tuna kikosi kizuri zaidi.
Yaani mmeimprove kidogo, mmeongeza kitu.
Naam, ya tuna change gear kila mechi tunafanya vizuri. Kwa mimi naambia mashabiki wa Simba watulize tempa, waache kuja na matokeo uwanjani. Wanisikilize mimi Sam Simba. Wasiwe wananiona kama labda mimi naihujumu Simba. Mimi nataka niitengeneze Simba iwe timu.